Good Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto ameamua kuelekea kule Luo Nyanza. Tunapozungumza sasa hivi tayari William Samoei Ruto amewasili kule Homa Bay County kwenye eneo la Karachuonyo ambapo ameenda kuhudhuria mazishi ya Mama Phoebe Asiyo. Na baada ya William Samoei Ruto kufika kwenye lile eneo, watazamaji wangu, kuna mambo kadhaa ambayo amekumbana nayo. Kuna changamoto kadhaa ambazo amekumbana nazo baada ya kufika kwenye yale mazishi ya Phoebe Asiyo. Pia kuna viongozi wengine ambao wako hapa siku ya leo kama kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambao wamehudhuria haya mazishi, viongozi mbalimbali kutoka kule Luo Nyanza ikiwemo magavana. Na leo ndio siku ambayo, watazamaji wangu, gavana wa Siaya County ilikuwa inasemekana ya kwamba atakuwa anahudhuria haya mazishi ya Phoebe Asiyo kule Homa Bay County. Bado hatujaweza kumuona na tutakuwa tunamtarajia pia na yeye atakuwa anajiunga na haya mazishi ya siku ya leo. Watazamaji, kabla sijawapeleka moja kwa moja mpaka kule Homa Bay County kwenye eneo la Karachuonyo ili muweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga wamepokelewa siku ya leo. Kuna habari zingine ambazo ningependa kukufahamisha mtazamaji wangu, habari kutoka kule State House. Kabla ya William Samoei Ruto hajaelekea kule Homa Bay County siku ya leo, kuna jambo ambalo amelifanya kule State House. Na watazamaji wangu, mnajua ni jambo gani? Ni kuhusiana na mauaji ambayo amekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya. Vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakiumizwa na kuteswa wakati wa maandamano. Hizo ndio habari ambazo hatimaye ameweza kuzizungumzia na kutoa amri vile ambavyo hao ambao wamekuwa wakiaga dunia na kuumizwa wakati wa maandamano, vile ambavyo serikali itawashughulikia. Lakini serikali itawashughulikia kwa njia gani? Kabla sijakufahamisha zaidi kuhusiana na hizi habari kutoka kule State House, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika pa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu kwa mara ya kwanza, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, hatimaye William Samoei Ruto amesikia kilio cha waandamanaji, amesikia kilio cha vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakiuawa wakati wanapigania haki zao kupitia kwenye maandamano. Vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakiteswa na kuumizwa wakati wanaingia kwenye maandamano kudai uongozi mzuri. Kwa kipindi kirefu, watazamaji wangu, wale ambao waliuawa hawajakuwa wakipata haki, hawajakuwa wakipewa fidia yoyote. Serikali inaonekana hata haiwachukulia hatua yoyote wale maofisa wa polisi ambao wameonekana kuhusika kwa njia moja ama nyingine kusababisha vifo kwa vijana wa Gen Z ama kwa waandamanaji. Na sasa hatimaye William Samoei Ruto ameamua kuwapea fidia wale watu wote vijana wa Gen Z ambao waliaga dunia kuanzia mwaka wa 2024 kwenye yale maandamano ya tarehe 25 mwezi wa 6 kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Rex Masai ni mmoja ya vijana ambao walipoteza maisha yao kwenye yale maandamano ya tarehe 25. Mwaka huu pia, watazamaji wangu, tumeona vile ambavyo vijana wa Gen Z wamekuwa wakiuawa, wakiingia kwenye maandamano wanapigwa risasi na wengine hata wanaiaga dunia wakiwa chini ya maofisa wa polisi kule ndani ya police cells. William Samoei Ruto kuna barua rasmi ambayo ameweza kuichapisha kuhusiana na vile ambavyo kuna framework ama kuna kamati ambayo itatengenezwa ili iweze kuhakikisha kwamba wale wote ama vijana wa Gen Z ambao waliuawa wakaumizwa wakati wa maandamano hapa nchini Kenya wameweza kupewa fidia na serikali. Na Makau Mutua, mmoja ya wale advisors wa Raila Amolo Odinga, ndio amepewa hilo jukumu la kuongoza vile ambavyo hawa vijana wa Gen Z watapewa fidia chini ya siku 120. Hiyo ni kama miezi 4. Hiyo inamaanisha kwamba kuanzia sasa hivi mpaka mwisho wa miezi 4 ambapo ni pale Disemba, familia za wale vijana ambao waliaga dunia kwenye maandamano hapa nchini Kenya zitakuwa zimepewa kiwango fulani cha fidia, na fidia inamaanisha kwamba watapewa kiwango fulani cha pesa. Vile vile wale ambao waliumia, kuna wengine watazamaji wangu waliumia kwenye hayo maandamano mpaka sasa hivi wanazidi kupata matibabu pia, na wao vile vile familia zao na wao watapewa fidia kabla ya hiyo miezi 4 kukamilika. Nataka nikusomee hizi habari, watazamaji wangu, vile ambavyo William Samoei Ruto amechapisha barua rasmi kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook pamoja na X kuhusiana na hawa vijana wa Gen Z ambao waliuawa na wengine kuumizwa wakati wa maandamano. 1. Establish a coordinating framework for compensation of victims of protest and riots, which shall be vetted under the Executive Office of the President. 2. The Executive Office of the President shall discharge this mandate in collaboration with the Office of the Attorney General, Ministry of Interior and National Administration, the National Treasury and all other relevant state agencies. Designate Professor Makau Mutua, Senior Advisor, Constitutional Affairs and Human Rights, as the principal coordinator of this state intervention and compensation framework. And 4, the tenor of this special coordination framework shall be 120 days from the date hereof. Kwa hivyo watazamaji wangu, hizo ndio habari ambazo William Samoei Ruto amezichapisha kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook pamoja na pale X kuhusiana na vile ambavyo sasa serikali ya Kenya Kwanza itakuwa inawafidia ama kuwapea compensation wale vijana wa Gen Z ama Mkenya yoyote ambaye aliwahi kuiaga dunia, kuumizwa wakati wa maandamano hapa nchini Kenya. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa niwapeleke moja kwa moja mpaka kule Homa Bay County ambako William Samoei Ruto anahudhuria mazishi ya Mama Phoebe Asiyo pamoja na viongozi wengine wa ODM akiwemo kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hebu jione vile hali ilivyo sasa hivi, na kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, ningependa kukuomba tena wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu kwa mara ya kwanza, ujiunge nami kwa kusubscribe ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
You enough for what you have done for us. Sir, I wrote to you through CS Murkomen and PS Raymond Omolo 2 days after we lost Mama Asiyo. And I requested for what you have given us here and at home. Your Excellency, the good Lord will pay you. Our request today is ignore the noises. Hawa wamama wa maendeleo muko? Wamama muko? Na wale wako hapa, niko na patron, nitamuita na timu ya ofisi na secretary, tutakuonyesha we have thanked you. Allow me in very few
Na watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa hivi kule Homa Bay County ambapo mazishi yameanza na viongozi mbalimbali wanaendelea kutoa hotuba zao, na kama vile ambavyo umeweza kusikia watazamaji wangu, bado viongozi wa Luo Nyanza wanampongeza William Samoei Ruto kwa vile ambavyo alikubali kufanya kazi na Raila Amolo Odinga na yale maendeleo ambayo amekuwa akiwaletea. Raila Amolo Odinga baada ya kujiunga na broad based government, watu wa Luo Nyanza ni kama wameanza kuona mabadiliko kwa kuletewa maendeleo, kuletewa empowerment programs, na William Samoei Ruto amekuwa akizitimiza baadhi ya zile promises ambazo aliwaahidi watu wa Luo Nyanza. Lakini sasa watazamaji wangu, tukirudi kwa ili swala la vijana wa Gen Z, mimi niko na swali kwako wewe mtazamaji, kwa sababu William Samoei Ruto amesema ya kwamba atawafanyia compensation wale ambao waliuawa ama kuumizwa wakati wa maandamano. Lakini sasa what about the police officers, wale ambao walihusika kufanya haya maafa, wale ambao walisababisha maumivu ama majeraha kwa hawa vijana wa Gen Z, watachukuliwa hatua gani? Kwa sababu kama hawatochukuliwa hatua, inamaanisha kwamba katika maandamano yajayo mambo kama haya tu yataendelea kutokea, watapigwa risasi, watauawa na William Samoei Ruto atarudi tena waseme watafanyiwa compensation. Kwa hivyo wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na huu uamuzi wa William Samoei Ruto kuwafanyia compensation vijana wa Gen Z ambao waliuawa wakati wa maandamano.
na pia ambao waliumizwa na maofisa wa polisi. Kwa upande wa maofisa wa polisi, na wao wamechukuliwa hatua gani na serikali? Kwa sababu tumekuwa tukiona vile ambavyo kesi ambazo zinawahusisha maofisa wa polisi zinajikokota kwa kipindi kirefu. Wengine wanakana ya kwamba hawakuwapiga risasi vijana wa Gen Z. Kwa mfano ile kesi ya Rex Masai, watazamaji wangu, afisa wa polisi anakataa ya kwamba kabisa sio yeye, mpaka anaambiwa hebu shika alama iko kwa uso, anasema ya kwamba sio mimi. Wewe unaona mtazamaji wangu, William Samoei Ruto anastahili kufanya vipi ili kukomesha maafa zaidi na maumivu zaidi kwa vijana wa Gen Z kule in future? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu. Na kabla sijatamatisha, nakukumbusha tena mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.